Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 21. Anasema kwangu mimi kuishi ni Kristo. Kuishi ni Kristo. Maana yake kama ninaishi, ninaishi kufanya mapenzi ya Mungu na si vinginevyo. Na kufa kwangu ni faida, hakuna hasara. Kufa kwangu ni faida. Maana yake ni kuishi kwangu ni Kristo. Sehemu nyingine Yesu anasema nuru yenu na iangaze, watu wayaone matendo yenu mema. I like it. Nilikuwa natafakari hapa asubuhi nikaona mtukuza Mungu. Anasema nuru yenu na iangaze, watu wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Mungu. Kwa nini wakiyaona matendo yetu mema sisi alafu wamtukuze Mungu? Kwa sababu neema ya Mungu ndiyo inayokufanya wewe kutenda matendo yenye kukupa sifa njema. Kwa hiyo sifa njema sio ya kwako. Ndio maana ukiona unajisifia wewe, mimi sio mzinifu, mimi sina kiburi, wewe hujui. Paulo anasema hivi nilivyo mimi, hivi nilivyo, ningeweza kufanana na mtu mwingine. Hivi nilivyo ni neema ya Mungu, ni neema ya Mungu. Sina kiburi kwa sababu ya neema ya Mungu. Ndio maana anasema nuru yenu iangaze, watakapoyaona matendo yenu mema yanayowaletea sifa njema, sio watukuze nyinyi, wamtukuze Mungu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu yeye ameachilia neema. Neema ndiyo inayokutengenezea sifa njema katika utumishi. Ndio maana anasema tukitenda kazi pamoja na Bwana tunawasihi msiipokee neema ya Mungu bure, kwa sababu kazi ya neema inapokuja neema, anasemaje kwenye Tito sura ya 2 mstari wa 12 mpaka wa 14, anasema neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu imefunuliwa, nayo yatufundisha, I like it, yatufundisha kukataa tamaa za kidunia na ubaya wa kila namna, ili tufanye nini? Ili tuweze kujipatia sifa njema. Kwa hiyo hakuna neema, hakuna namna unavyoweza kuwa na sifa njema, haiwezekani. Sifa yangu mimi ni mbovu bila neema ya Mungu. I'm telling you. Sifa yako wewe ni mbovu bila neema ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anachofanya anapomleta Kristo kwetu namna hii, akatusikia, akatupa wokovu, manake anatupa neema ili ifanye nini? Ili tusaidie kutengeneza sifa njema. Ndio maana haiwezekani wewe umeokoka lakini bado mwizi mwizi tu. Wewe umeokoka lakini si mwaminifu. Wewe umeokoka bado ni mjanja mjanja tu. Paulo anasema mbona mnaipokea neema ya Mungu bure? Haina matokeo kwenu, haina matokeo. Kwa sababu neema ikija inakufundisha kukataa hali ya kutokuwa mwaminifu. Inakufundisha kukataa ubaya wa kidunia ili utengeneze sifa njema, kwa sababu ile sifa njema sio ya kwako, ni ya Kristo. Kwa sababu maisha yako wewe yalishakwisha. Haya unayoyaishi ni maisha ya Kristo. Kwa hiyo Kristo hawezi kuacha atukanwe na sifa yako mbaya. Anachofanya, anakuletea neema. Neema ikusaidie kutengeneza sifa njema kwa wewe kukataa mabaya. Watu wakiangalia namna hii, wakiyaona yale mema, wanamtukuza Mungu, hawakutukuzi wewe, kwa sababu wanajua sio wewe, ni neema ya Mungu pamoja na wewe. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ni fundi sana. Amefuta maisha yako wewe, kwa sababu maisha yako wewe ni uchafu mtupu, yananuka. Kwa hiyo ameondoa huo mfumo wa wewe kuishi kwa ajili ya nafsi yako. Akakutengeneza, akakupa neema uishi kwa ajili yake. Na ndio maana narudia tena, neema inakufundisha ukatae mambo yatakayokuharibia sifa yako. Waseme yule mama mzuri lakini, yule mchungaji mzuri lakini, yule mchungaji. Kazi ya neema ni kukuondolea hiyo sifa mbaya, sifa mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio maana wewe usiogope watu wanapochafua jina lako kwa uongo. Usiogope, usiogope. Yeye anasema watu watawanenea mambo mabaya kwa uongo, uzushi tu, lakini msiogope. Kwa nini? Kwa sababu yeye anajua namna ya kutusafisha, anajua namna ya kututengenezea sifa njema. Glory be to God. Ndio maana pamoja na kumchafua Yesu kama walivyomchafua, lakini bado Yesu alitoka kaburini. Pamoja na kutoa pesa nyingi kusema kwamba semeni kwamba wanafunzi wake wamemuiba, lakini bado Yesu alisonga mbele. Kwa nini? Kwa sababu neema ya baba yake pamoja na yeye iliweza kumtengenezea sifa njema. Haleluya kwa Bwana Kondoo. Glory be to God. Yusufu sio kwa nguvu zake alikataa zinaa, ilikuwa ni neema ya Mungu pamoja naye, kwa sababu maisha aliyokuwa anaishi sio ya kwake. Maisha yake yalishaisha ndugu zake walipotaka kumuua kule, yalishaishia kule. Walitaka kumtumbukiza kwenye shimo kumuua. Neema ya Mungu ndio ikamwambia maisha yako yanaishia hapa, kuanzia hapa, haya sio maisha yako, ni ya kwangu. Kwa hiyo nitahakikisha neema yangu inakufundisha kuishi kama mimi ninavyotaka. Hakuna mtu atakayekuja kunajisi mwili wako, utakataa. Yoyote atakayekuja kuleta uchafu kwenye mwili wako utakataa, kwa sababu haya maisha sio ya kwako, haya maisha ni ya kwangu. Ndio maana nimekupa neema. Oh, hivyo ulivyo ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Neema ya Mungu ndio inakutengeneza uwe mtoto wa kike ambaye Mungu amemkusudia awe, uwe mama ambaye Mungu amekukusudia uwe, uwe mchungaji ambaye Mungu amekusudia uwe. Nje ya neema ya Mungu wewe huna sifa njema yoyote, wala mimi sina sifa njema yoyote, lakini sifa njema niliyo nayo ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Glory be to God. Ndio maana usihangaike na wanaokusema vibaya, usihangaike na wanaotafuta kukuchafua usiku na mchana. Wewe mtakase Kristo moyoni mwako, kwa sababu sio wewe unajua. Watapambana na wewe, lakini hawawezi kupambana na neema ya Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Neema ya Mungu, jambo la tatu, inakupa bidii. Anasema pendo la Kristo lililomiminwa ndani yetu linatupa bidii, linatupa bidii. Ukiona bidii haipo katika kufanya mambo ya Mungu, angalia vizuri kama umeipokea neema ya Mungu bure au namna gani. Bidii haipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Mungu imebeba kusudi la Mungu, na ndio maana ukimpokea Yesu unapokea kusudi la kulitumikia. Ule mstari wa 11 kwenye kitabu kile cha Timotheo wa pili, mstari ule sura ya kwanza mstari wa 11 anasema, kwa ajili ya Injili Paulo niliwekwa niwe mhubiri, mtume na mwalimu. Neema ndiyo iliyofanya haya yote. Kwa ajili ya Injili uliwekwa uwe mchungaji hapa Potters. Kwa ajili ya Injili neema ya Mungu ilikuweka uwe kiongozi wa mama. Neema ya Mungu ilikuweka uwe sijui mweka fedha wa kina mama. Neema ya Mungu ndiyo iliyokuweka. Na kama neema ndiyo iliyokuweka, neema itakufundisha namna ya kufanya hiyo kazi. Ndio maana mstari wa 12 Paulo anasema mateso aliyoyapata hayakumfanya aache utumishi. Nimepatikana na mateso haya yote, mabaya haya yote, lakini sitahayari. Kwa sababu gani? Namjua niliyemwamini, kwamba yeye ndiyo anayeniwezesha, yeye ndiyo anayenitia nguvu mpaka naweza kuwa na sifa njema inayobeba utumishi wangu, sio mimi, sio mimi. Sasa anasema tukitenda kazi pamoja naye, tukitenda kazi pamoja naye. I like it. Mungu anapokuita hakuachi ufanye kazi peke yako. Anasema tukitenda kazi pamoja naye. Huo ni msingi imara sana unatakiwa ujue. Ukifanya kazi peke yako utakata tamaa sana. Anasema tukitenda kazi pamoja naye. Twawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Sasa tunawezaje kuwa na sifa njema katika utumishi? Tunawezaje kuwa na sifa njema katika utumishi?
Jambo la kwanza anasema tusiwe kwazo la namna yoyote. Tusiwe kwazo, tusiwe kwazo. Kwenye Biblia nyingine anasema we put no stumbling block in any one path. Anasema hatukumwekea mtu stumbling block, kitu cha kujikwaza katika njia yake ya utumishi. Hatukufanya hivyo. Kwa hiyo anasema tusiwe kwazo ili utumishi wetu usilaumiwe. Maana yake nini? Maana yake kuna namna ambavyo tunatumika tukifikiri tunamtumikia Mungu, lakini kumbe tunakuwa kwazo kwa wengine wasiendelee na utumishi. Sijui kama umenisikia vizuri. Kuna namna ambayo Paulo anasema ili tujipatie sifa njema katika utumishi, kila mtu aangalie asiwe kwazo. Kwazo maana yake ni kitu cha kumfanya mwingine ajikwae, asiendelee mbele. Wewe ni kikwazo, wewe ni kwazo. Maana yake yani unawafanya, unadhani unatumika, unadhani unamtumikia Mungu, kumbe unatumika kuwakwaza wengine wasimtumikie Mungu. Sasa nasema tusiwe kwazo. Na labda nikupe mifano michache. Kaini, ukimwangalia Kaini na Abeli. Abeli alitoa sadaka katika utumishi wake nzuri inayompendeza Bwana. Kaini alikuwa kwazo kufanya Abeli asiendelee na utumishi mwema. Sijui kama unanielewa. Tusiwe kwazo. Kaini alimfanya Abeli ajikwae asiendelee na utumishi mwema. Kwa hiyo Kaini alikuwa kwazo. Tuna wakina Kaini wangapi nyumbani mwa Bwana leo hii wanaoua huduma za wengine, ambao hawataki kuona wengine wanamtumikia Mungu, wanafanya mambo kwa ajili ya Mungu, badala ya kuwasupport wanawafanya wajikwae. Ni wakina Kaini wangapi? Tuna maaskofu huenda wana roho kama ya Kaini. Tuna wachungaji huenda wana roho kama ya Kaini. Tuna wazee wa kanisa huenda wana roho kama ya Kaini, ya kuwafanya wengine wajikwae. Wamekuwa ni stumbling block. Hawawapi wengine fursa ya kuendelea na utumishi, wanawafanya wajikwae na utumishi upotee. Watoto wangu, asiwepo mmoja kati yetu atakayekuwa kikwazo. Usiweke kikwazo, mpe mwingine fursa ya kufanya kazi ya Mungu, na wewe fanya kazi ya Mungu. Shamba la Mungu hili ni pana, tutiane moyo, tusaidiane, kwa sababu tumeitwa kumtumikia Mungu aliye hai. Kila mmoja ana cha kwake. Lakini muangalie labda nikusomea hapa kwenye Malaki. Angalia Malaki. Malaki ni kitabu gani kwenye Agano Jipya? Malaki ni kitabu gani? Mbona mniangalie usoni? Mnaona haya? Wanaona haya. Malaki ni kitabu cha mwisho katika Agano la Kale. Mwisho. Yaani ukupaswa kutokukijua hiki. Malaki sura ya 2 mstari wa 14. Anasema sura ya 2 mstari wa 10 Malaki sura ya 2 mstari wa 7 mpaka wa 8. Anasema hivi. Anasema kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Bali ninyi mmegeuka mkaiacha njia, mmewakwaza watu wengi katika sheria, mmeliharibu agano la Lawi, asema Bwana wa majeshi. Sikia hii. Mungu anaongea na makuhani kwamba inapasa watu watafute sheria ya Bwana, maarifa kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu. Lakini maarifa hakuna.
Mtu anakuja ana matatizo kwenye ndoa yake, kuhani anamwambia huyo, siachana na huyo mwanaume kama anakusumbua, siachana naye. Huyo mwanamke anakutesa tesa nini, siachana naye. Hakuna maarifa. Kwa sababu hiyo watu wamejikwaa. Makuhani tumekuwa sisi ni kikwazo, kikwazo, kikwazo. Mtu anakuja ana shida, anataka kuombewa, unaambiwa kwanza weka hapa kwanza shilingi 100,000 ndio ukutane na mchungaji. Shilingi 100,000 kwanza. Kama hana, maana yake hawezi kuombewa. Wewe ni kikwazo. Biblia inasema nini? Tumepewa bure, tutoe bure. Tuwaombee watu bure. Yeye mtu mwenyewe akisikia kumshukuru Mungu wake aje aseme, mchungaji, niliombewa hapa nikapona, nasikia kumtolea Mungu shukrani yangu. Lakini huwezi kusema kwamba bila 100,000 huwezi kumuona mchungaji. Sisi tunakuwa kikwazo, tunawakwaza watu wa Mungu na Mungu hataki. Anasema tusiwe kwazo, tusiwe kwazo. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie umeshawahi kuwa kwazo la aina yoyote? Mwambie usiwe kwazo. Usiwe kwazo. Usiwe kwazo. Lakini jambo la pili anasema la namna yoyote. Usiwe kwazo, kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili, la namna yoyote. Maana yake nini? Maana yake kuna makwazo ya aina mbalimbali. Moja, unaweza ukawa kwazo, lakini mbili, kuna makwazo ya aina mbalimbali. Anasema msiwe kwazo la aina yoyote. Nataka nikufafanulie hapa. Aina ya kwanza, kuna kwazo la maneno. Unaweza ukawa kwazo wewe kwa maneno tu, ukawafanya wengine wasiende mbele. Huna maneno ya kujenga, huna maneno ya kutia moyo, huna maneno ya kufariji. Wewe ni maneno ya lawama tu, ni maneno ya kuumiza tu, ni maneno ya kushtaki shtaki tu. Wewe ni kwazo. Nenda kasome kwenye Hesabu 12 na ile 14. Miriam pamoja na Haruni walikuwa wanamsengenya Musa. Maneno yao adui alikuwa anataka yawe kwazo kwenye utumishi wa Musa, kwamba ameoa mwanamke gani, ina maana yeye ndo anamsikia Mungu kuliko sisi, mbona amefanya hivi na hivi. Mungu akawaita akawaambia, njooni hapa, nyinyi mnataka kuwa kwazo juu ya mtumishi wangu huyu, mimi naongea naye uso kwa uso, sio vinginevyo. Mungu aliondoa lile kwazo la maneno la dadake Musa na ndugu yake yule Haruni. Kaambia, ondoeni kwazo, nataka mtumishi wangu aende mbele na utumishi wake. Lakini muangalie Kora na wenzake ndani ya kanisa, waliinuka wakaanza kuleta maneno, wanamtengenezea Musa sifa mbaya, sifa mbaya, kwa sababu shetani alijua utumishi unabebwa na sifa njema, sifa njema katika utumishi. Kora na wenzake walichokuwa wanachokifanya ni kumharibia Musa sifa njema ili utumishi wake ukwame. Wanataka kumwekea kwazo. Mungu aliwafuta wote. Na walitumia nini? Walitumia maneno tu. Walitumia maneno. Walitumia maneno. Na haya mambo ndugu zangu hayajawahi kwisha. Hayajawahi kwisha. Hata leo hii ni maneno ndiyo yanatumika kuharibu sifa ya watumishi. Na nilikwambia kule mwanzoni mambo mawili. Sifa njema unaweza ukaiharibu wewe mwenyewe, moja. Mbili, shetani anaweza kuwatumia watu kuharibu sifa yako njema kwa sababu tu hataki huduma yako. Lakini kama umeiharibu sifa yako njema wewe mwenyewe, kumbuka kurudi kwa Mungu na kutubu. Lakini kama ni watu tu shetani anawatumia, hiyo usiogope, usiogope, kwa sababu hawakuweza. Walijitahidi kuharibu sifa mbaya ya mitume, lakini hawakuweza. Wakajaribu kuwapiga, hawakuweza. Wakajaribu kuwasema vibaya, hawakuweza. Kwa sababu gani? Hivi tulivyo hatujajitengeneza wenyewe, ni neema ya Mungu pamoja na sisi. Nani anayeweza kushindana na neema ya Mungu? Ndio maana Biblia inasema, ni nani atakayewadhuru ninyi mkiwa na juhudi katika kutenda mema? Nani atakayewadhuru? Watasema uongo, lakini hawataiweza neema ya Mungu aliye hai. Watatunga mambo yao, lakini hawataiweza neema ya Mungu, kwa sababu maisha yetu yalishakwisha. Haya tunayoyaishi ni Ya Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Kwa hiyo kwazo hilo la aina ya kwanza ni la maneno, lakini kwazo la aina ya pili ni la kiushauri. Mwangalie Petro alivyokuwa anamwambia Yesu, Bwana wangu, wewe huwezi kwenda kuteseka namna hii. Unawezaje kwenda msalabani? Haiwezekani. Ushauri unaonekana kama ni mzuri, lakini kumbe ni kwazo. Kwazo la namna fulani. Yesu akagundua akasema, Shetani, kaa pembeni kwangu, wewe ukikwazo kwangu. Ni nani anayekupa ushauri ambao unakupeleka nje ya kazi ya Mungu? Nani anayekupa ushauri ambao unakupeleka nje ya kazi ya Mungu? Wewe unaona umesusa, unaona umenuna, unaona unawakomesha watu, kumbe unashindwa kuelewa kwamba shetani amekuwekea kwazo. Usimtumikie Mungu aliye hai. Nasema tuone sasa kwenye hiyo kwaya nani ataimba, tuone sasa sijui kwenye hiyo nani atahubiri. Wewe unaona ni sifa, lakini umewekewa kwazo. Lakini kuna kwazo la kimafundisho. Kuna kwazo la kimafundisho. Jesus. Hii ngoja nikusomee kwenye Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 14. Anasema, lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Sio kila mafundisho ni ya kuyasikiliza. Kuna aina fulani ya mafundisho yatakuwekea ukwazo. Anamwambia hapa kuna watu huko kwako wana mafundisho ya Balaamu, mafundisho ambayo yaliwafanya wana wa Israeli wajikwae. Walipofundishwa wakala vyakula wakazini na wakaendelea na mambo ya namna hiyo, wakajikwaa. Si kila mtu ana mafundisho sahihi, especially kwenye nyakati zetu. Biblia inasema kuna watu watajitenga na imani wakifuata roho zidanganyazo na kusikiliza mafundisho ya kimashetani. Tuwe makini. Tuwe makini. Kuna mafundisho ya kuwatenganisha watu kwenye ndoa zao, yanapita sana. Naambia huyo sio mume wako, huyo sio mume wangu. Mimi nimezaa naye watoto wanne, unaniambiaje huyu leo sio mke wangu? Eti madhabahu imesema. Hayo ni mafundisho gani yanayoleta makwazo kwa watu wasiendelee na ndoa zao? Ni mafundisho gani? Tumepewa tunda la uvumilivu. Ni tunda. Mungu mwenyewe aliona tunda la Roho Mtakatifu. Kwa nini tunavumiliana? Kwa sababu Mungu ametupa wajibu wa kusaidiana. Nikimkimbia huyu mama, nani atakayemsaidia afike mbinguni? Nani? Ninao wajibu. Ukiona mtumishi anakuambia mtu umekaa naye, mume umekaa naye, umefunga naye ndoa, mmekaa si miaka, mmezaa watoto, anambia madhabahu imesema huyu sio mke wako. Jiulize mara mbili, hiyo madhabahu ni ipi? Mafundisho yanayoleta ukwazo, mafundisho ya Balaamu. Lakini kuna kwazo la tabia. Tabia yako ni kikwazo kwa mume wako, ni kikwazo kwenye utumishi, ni kikwazo, ni kikwazo, kikwazo, kikwazo. Tusiwe kwazo la namna yoyote kwa mtu yoyote. Lakini pointi yangu ya tatu nasema katika kila neno, hapa ndo ninapomalizia, tujipatie sifa njema. Bwana Yesu asifiwe. Katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu. Hasemi tujipatie sifa njema kama sijui mawaziri, kama sijui wanani, anasema kama watumishi wa Mungu aliye hai kwenye nafasi tulizowekwa.
Ndio maana anasema, anaainisha maeneo pale. Anasema katika saburi nyingi, katika dhiki. Maana yake dhiki zikikutokea ni rahisi sana kupoteza sifa njema. Rahisi sana. Na watumishi wengi tumepoteza sifa njema kwa sababu ya dhiki. Dhiki zimetutoa nje. Jiulize wewe mwenyewe. Saa hii huwezi kupoteza sifa njema, lakini saa unapita kwenye dhiki ni rahisi sana kupoteza sifa njema. Saa unafanyiwa fitina ni rahisi kusema mimi sikubali bwana, ukapoteza sifa njema. Anasema katika shida, katika mapigo, katika vifungo, katika fitina, katika taabu, tujipatie sifa njema. Anasema katika Roho Mtakatifu. Leo hii tunapata sifa mbaya sana kwa sababu tunawaangusha angusha watu tu tunapowaombea tu. Sisemi kuanguka ni vibaya. Tunawaangusha angusha watu ili tuonekane tuna nguvu za Mungu. Tunajipatia sifa mbaya. Tunajipatia sifa mbaya. Yesu alipojiliwa na Roho Mtakatifu, Yesu hakuanguka. Nguvu za Mungu zilimjilia namna hii, lakini bado alikuwa strong namna hii. Sasa sisemi ukiombewa huwezi kuanguka, sina maana hiyo. Unaweza kabisa kuanguka. Lakini tunafanya kwamba wakati mwingine tunasingizia ni Roho Mtakatifu, kumbe ni maroho machafu tu. Kwa hiyo unaangusha angusha watu na kwa hiyo anasema hapa katika Roho Mtakatifu tujipatie sifa njema, njema. Tusiingize maroho ya ajabu ajabu tukasema ni Roho Mtakatifu. Hapana. Na katika hili tunapata sifa mbaya sana. Mungu amesema, Mungu, na unajua Mungu hajasema. Unaposema Mungu amesema, maana yake unasema Roho wake ndio kasema. Mungu amesema hivi na hivi, na unajua kabisa Mungu hajasema. Kwa hiyo hatujipatii sifa njema katika hili. Watoto wangu, tumuombe Mungu atusaidie katika Roho Mtakatifu. Kama unasema ni Mungu, uwe na uhakika ni Mungu. Kama unasema ni Roho, uwe na uhakika ni Roho. Lakini usiweke vitu vya ajabu ajabu. Ni mawazo yako, ni wewe, alafu unamsingizia Roho Mtakatifu. Tusimsingizie Roho Mtakatifu, tujipatie sifa njema katika Roho Mtakatifu. Anaendelea kule chini, anasema katika kunenwa vibaya na kunenwa vema. Kuna watu hapa wakinenwa vibaya, sifa zao wanaharibu kabisa sifa zao, kwa sababu wanalipuka, wanalipuka. Amenisema, amefanya. Maisha haya sio ya kwako. Haya unayoishi sio ya kwako. Kwa hiyo usijipiganie, usijipiganie. Ndio maana nimalize kwa mistari miwili tu pale chini, itakusaidia hii. Na hii inatoka kwenye kitabu kile cha Petro. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 23 mpaka wa 24. Anasema hivi. Petro wa kwanza sura ya 2 23 mpaka 24. Anasema namna hii. Anasema yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Uko hapo mtu wa Mungu. Wewe unapotukanwa unafanya nini? Unajikabidhi kwa nani wewe? Sifa yako njema inaharibika kwa sababu huna utulivu. Anasema katika kunenwa vibaya au kunenwa vema, tujipatie sifa njema, kwa sababu maisha sio ya kwetu. Maisha sio ya kwetu. Lakini kwenye Petro hiyo hiyo wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 14 na ule wa 16 anasema namna hii. Anasema lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki, mna heri, msiogope kutisha kwao, wala msifadhaike, bali angalia hayo maneno, mtakaseni Kristo Bwana mioyoni mwenu. Kwa hiyo unapofanyiwa figisu figisu za namna hii, kazi yako sio kujibu mapigo, kazi yako ni kumtakasa Kristo. Kristo aonekane msafi, Kristo aonekane salama. Ujipatie sifa njema, kwa sababu ikiharibika hiyo sifa njema, Kristo ndio anachafuliwa. Kwa hiyo anasema mawifi wakikusema vibaya, watumishi wenzio wakikusema vibaya, huna sababu ya kujibu. Wewe mtakase Kristo moyoni mwako, kwa sababu maisha sio ya kwako, maisha ni ya Kristo anayoishi ndani yako. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Na mstari wa 16 anasemaje? Nanyi muwe na dhamiri njema Ili katika neno lile mnalosingiziwa watahayarishwe wale wautukanao mwenendo wenu mwema wa Kristo. Kuna watu wanatukana mwenendo wetu mwema, wanatukana, lakini hatutawashughulikia kwa kuwajibishana nao. Anasema kwa kumtakasa Kristo, kwa kumtakasa Kristo tutazima hayo mashambulizi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana sehemu nyingine anasema mkisha tumika, mmetumika, semeni sisi ni watumwa tusio na faida. Kwa nini? Yesu anataka anatutengenezea huo mtazamo ili tuweze kutengeneza sifa njema. Kwa sababu unapojiona kwamba nimetumika sana, mimi ndio naleta faida hapa, mimi ndio faida, yani hiyo hali itakuondolea sifa njema, kwa sababu itakutengenezea kiburi, itakutengenezea majivuno, itakutengenezea wewe ujione kwamba ni wa muhimu kuliko mtu mwingine yoyote. Sasa Yesu anajua umuhimu wa sifa njema kwenye utumishi. Anasema tumikeni, we tumikeni, ile kwenye Luka sura ya 17, tumikeni, alafu mwisho wa siku semeni sisi ni watumishi tusio na faida, tumetenda tu iliyo wajibu wetu. Kwa nini? Kwa sababu wanataka tujitengenezee sifa njema katika utumishi. Funika macho yako, rudi moyoni mwako. Unajiona wewe kama mtumishi wa Mungu aliye hai mahali ambapo Mungu amekuweka, iwe ni kwenye biashara yako, iwe ni kwenye ndoa yako, iwe ni kanisani, unajitazamaje wewe? Nimesema funika macho yako, mtafakari Mungu, usiniangalie mimi. Hapa umekuja kukutana na Mungu. Mimi sina shughuli yoyote na wewe. Kazi yangu ni kunena neno la Kristo litakalokubadilisha. Sina neno linaloweza kukugeuza. Hakuna mtu anayejua ataondoka lini. Na ndio maana Mungu akikupa kutumika leo, usingoje kesho. Mungu akikupa kutoa leo, usingoje kesho, kwa sababu huna ahadi na Mungu. Katika utumishi wetu tujipatie sifa njema, sifa njema katika utumishi. Tusiwe kwazo la namna yoyote kwa mtu yoyote. Lakini katika kila neno, kila neno, katika kila neno tujipatie sifa njema. Unaposemwa vibaya, unajipatia sifa njema wewe. Unapopita katika dhiki, unalinda sifa yako njema kwa ajili ya utumishi wa Mungu aliye hai aliyekupa. Au unaruhusu kuharibu utumishi kwa kuwa na sifa mbaya? Kumbuka, sifa mbaya unaweza ukaitengeneza wewe mwenyewe, au shetani akainua watu kukuharibia sifa mbaya na kukutengenezea sifa, kukuharibia sifa njema na kukutengenezea sifa mbaya. Kumbuka, neema ya Mungu pamoja na sisi ndiyo inayotufanya tutengeneze sifa njema. Oh, ningekuwa mimi ndio wewe, ningemwambia Bwana, neema yako inifundishe kukataa ubaya wa kila namna, ili niweze kutunza sifa njema kwa ajili ya utumishi ulioniitia kwenye ndoa yangu, kwa ajili ya utumishi ulioniitia kwenye usichana wangu. Ninahitaji sifa njema ili kuweza kutunza utumishi ulioniitia. Ninahitaji sifa njema. Kwa nini watu wa mtaani waniseme vibaya? Kwa nini watu wa mtaani waseme sifa yangu ni mbaya? Kwa nini mume wangu anione mimi ni mtu mwenye sifa mbaya? Kwa nini mke wangu anione mimi mwenye sifa mbaya? Kwa nini watu wanione mimi mwenye sifa mbaya? Oh Bwana, nahitaji sifa njema ili utumishi wangu usidharauliwe, ili utumishi wangu uweze kuheshimiwa. Kumbuka kwamba kila mmoja ni mtumishi wa Mungu kwenye eneo ambalo Mungu amemweka. Tafuta kuwa na sifa njema, mtu wa Mungu. Tafuta neema ya Mungu, mwambie Bwana, neema yako ikanitengeneze, neema yako ikanifundishe. Nahitaji kuwa na sifa njema, sihitaji kuwa na sifa mbaya. Imetosha e Bwana watu kuniita kahaba, imetosha watu kuniita kwamba mimi sio mwaminifu, imetosha watu kuniita kwamba mimi nina kiburi, imetosha watu kuniita mimi ni mchawi, imetosha watu kuniita kwamba mimi ni mkatili. Neema yako ikanitengenezee sifa njema. Glory be to God. Neema ya Mungu pale msalabani ndiyo ikishuka inatutengenezea sifa njema, ndiyo ikishuka inatuondolea magonjwa, Yesu anachukua magonjwa yetu alafu anatupa neema yake. Anachukua ukahaba wetu alafu anatupa neema yake. Anachukua uzinzi wetu anatupa utakatifu wake. Anachukua vilio vyetu anatupa furaha yake. Ni neema yake. Uko pale na unasema, mchungaji, mimi sijaokoka, kwa sababu hiyo sijapokea neema ya Mungu, na ndio maana maisha yangu yamekuwa na sifa mbaya. Siitwi jina langu, ninaitwa tu yule mlevi yule. Siitwi jina langu, ninaitwa tu yule kahaba yule. Siitwi jina langu, ninaitwa yule mdhulumaji yule. Imetosha e Bwana, imetosha, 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 imetosha. Naomba neema yako. Uko pale unasema sijapokea neema ya Mungu, nahitaji kuokoka ili nipokee neema ya Mungu. Nyosha mkono wako juu namna hii. Biblia inasema saa ya wokovu ni sasa. Saa ya wokovu sio kesho. Unaweza ukafa baada ya kutoka hapa tu. Saa ya wokovu ni sasa. Ukitoka hapa, saa ya wokovu ni sasa. Huna ahadi na Mungu. Uko pale unasema, mchungaji, kwa kweli sijaokoka na nahitaji kupokea neema ya Mungu ili maisha yangu yabadilike. Nyosha mkono wako juu na. Okay. Uko pale unasema, mchungaji, nina maumivu sehemu ya mwili wangu na ninatambua kwamba hivi nilivyo ni kwa sababu ya neema ya Mungu tu. Afya niliyonayo ni kwa sababu ya neema ya Mungu tu. Inawezekana adui anapambana na mimi, anataka kuona kutikisa imani yangu, lakini tegemeo langu na tumaini langu nimeliweka kwenye neema ya Bwana, kwenye neema ya Bwana. Anasema kwa kupigwa kwake pale msalabani, mahali ambapo ndipo chanzo cha neema yetu, sisi wote tulipokea uponyaji. Kama wewe ni mdhaifu, simama mahali ulipo, wengine wote mkae. Kama wewe ni mdhaifu kwenye mwili wako na unahitaji neema ya Mungu, simama kwenye kiti chako. Yes, simama mahali ulipo, alafu utaweka mkono wako pale ambapo kuna udhaifu kwenye mwili wako. Neema ya Mungu iko, neema ya Mungu iko msalabani. Hivi tulivyo, oh Roho Mtakatifu, uzima tulio nao ni kwa sababu ya neema yako Jehova. Hayupo anayeweza kutuponya, hayupo anayeweza kutupa uzima. Yesu, ulipigwa ukachukua magonjwa yetu, ukachukua madhaifu yetu, ili sisi e Bwana tupate uzima, ili neema yako ipite e Bwana tupate uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, watazame watoto wako hawa waliosimama e Bwana, na mikono yao e Bwana kwa imani imewekwa sehemu ambazo Bwana zina madhara, sehemu ambazo Bwana adui ametengeneza uharibifu. Mungu wangu na Baba yangu, neema yako e Bwana ni neema ambayo ikishuka inashuka katika ukamilifu wake. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninatamka neema ya Bwana e Mungu Mtakatifu katika eneo lile lenye udhaifu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, neema ya Bwana kutoka msalabani ikagusa tumbo lako, neema ya Bwana kutoka msalabani ikagusa kichwa chako, neema ya Bwana kutoka msalabani ikagusa kifua chako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mapafu yako yanakaa sawasawa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, maana neema ya Mungu inagusa mapafu yako, neema ya Mungu inagusa mfumo wako wa chakula kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema ya Mungu inagusa mfumo wako wa kuona kwa jina la Yesu Kristo. Ile mishipa inayotoka kwenye ubongo inakwenda kwenye macho, inatoka kwenye macho kwenda kwenye ubongo, inapokea afya, inapokea uzima katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo. Oh, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, toka malango ya giza kwenye kichwa chake, toka kwenye kwapa lake kwa jina la Yesu Kristo, toka nguvu za giza, toka nguvu za giza. Kila chanzo cha uovu, kila chanzo cha magonjwa kikakutane na neema ya Mungu, kikakutane na neema ya Yesu Kristo, kikakutane na neema ya Yesu Kristo. Neema yako inatosha, neema yako inatosha, neema yako inatosha, neema yako inatosha. Kwenye kila udhaifu, e Bwana, neema yako inaweka ukamilifu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea uponyaji sasa kwa jina la Yesu, pokea uponyaji sasa kwa jina la Yesu. Nguvu za giza zikakuachie, toka, achia maradhi kwa jina la Yesu Kristo, toka, achia.
Maradhi kwa jina la Yesu Kristo, achia tumbo lake, achia ubongo wake, achia ufahamu wake, toka uvimbe wa kila aina, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwenye hilo tumbo, toka kwenye hayo mapafu, toka kwenye hilo kwapa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, funga virago, toka, funga virago, toka, funga virago, toka, funga virago, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, umetuita tutoke gizani ili tuzitangaze fadhili zako. Natangaza fadhili za uponyaji wako sasa juu ya watoto wako. Natangaza Bwana kwamba uponyaji ni moja kati ya fadhili zako. Oh Bwana, uwafadhili watoto wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Huo ugonjwa na ufuta kwa jina la Yesu, na ufuta kwa jina la Yesu, na ufuta kwa jina la Yesu, na ufuta kwa neema ya Bwana, na ufuta kwa damu ya Yesu, na ufuta huo ugonjwa. Natamka uzima. Uzima ni fadhili za Bwana juu yako. Uzima ni fadhili za Bwana juu yako. Pokea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Jesus. Uko pale unasema, mchungaji, ninahisi kama nimeitwa, natambua kwamba nimeitwa kwenye utumishi, lakini sioni kama nina ujasiri wa kumtumikia Mungu kwenye maeneo Mungu aliyoniweka. Naona kama nimepoteza mwelekeo, sioni nguvu ya kunisaidia nisimame katika huu utumishi ambao Mungu ameniitia. Unahitaji Mungu akupe neema na rehema. Simama kwa miguu yako tuombe pamoja. Kama unahisi namna hiyo, ndani yako unasikia utumishi na huoni kwamba uko sawa sawa, unahitaji neema ya Mungu ya kukutia nguvu katika huo utumishi. Neema ikufundishe, neema ikupake mafuta, neema ikuongoze ili uweze kukaa kwenye hilo eneo sawa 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 sawa, mahali ambapo Mungu amekuweka. Simama kwa miguu yako. Mungu anahitaji tu imani yako na utayari wako. Wale waliosimama kwa ajili ya ugonjwa wanaweza wakakaa, lakini wale kwa ajili ya utumishi sasa simama juu, simama kwa miguu yako. Yes. Asante, asante kwa neema ya Mungu, asante. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe unasema tulipokuwa hatuna nguvu ulikufa kwa ajili yetu. Tulikuwa hatuna nguvu ya kukupenda wewe, tulikuwa hatuna nguvu ya kukutolea wewe Bwana mali, muda wetu, fedha zetu. Tulikuwa hatuna nguvu ya kufanya majukumu ya kiutumishi kwenye maeneo uliotuweka, e Bwana. Lakini neno lako linasema ulikufa kwa ajili yetu, e Bwana, ulikufa na ukaachilia neema msalabani ya kutuwezesha, e Bwana, kutenda yale ambayo unataka tuyatende kwa utukufu wako na sio kwa ajili ya utukufu wetu, e Bwana. Tumepungukiwa na nguvu, tumepungukiwa Bwana na bidii Bwana ya kukutumikia katika jina la Yesu. Angalia Bwana uaminifu wa watoto wako, wamesimama kwa miguu yao. Oh Yesu, wakaikumbuke siku ya leo kwamba walisimama kuomba neema yako Baba Mtakatifu. Kila zuio linalowazuia e Bwana wasisimame kwenye nafasi zao, Baba tunaliondoa kwa neema yako, ikiwa ni zuio la miungu, ikiwa ni zuio la mapepo, ikiwa ni zuio la kichawi, ikiwa ni zuio la uzembe, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, oh, tunaliondoa kwa jina la Yesu. Neema yako ni kubwa kuliko e Bwana mashetani ya kwenye kabila lao. Neema yako ni kubwa na ina nguvu kuliko mizimu na miungu e Bwana ya wazee wao. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, neema yako e Bwana ikawatie nguvu tena, neema yako e Bwana ikawaimarishe Baba, wakapokee nguvu ya ajabu, wakapokee ujasiri wa ajabu, wakapokee kufunguliwa e Bwana. Wakijitazama namna hii waseme hivi nilivyo ni kwa neema ya Bwana, sio kwa nguvu wala sio kwa uweza, oh, ni kwa Roho Mtakatifu. Achilia nguvu zako ndani yao, achilia hekima yako ndani yao, achilia maarifa yako ndani yao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Oh, ninaachilia neema ya Mungu aliye hai juu yao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea neema ya Mungu kutoka kwa Bwana, pokea neema yake kutoka kwa Bwana, pokea Neema ya kukuvusha. Pokea neema inayoondoa kila zuio la kumtumikia Mungu aliye hai. Pokea neema itakayokupa nguvu ya kusimamia shauri na kusudi la Bwana kwenye ndoa yako. Pokea neema itakayokupa nguvu ya kusimamia kusudi na shauri la Bwana nyumbani mwake. Pokea neema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea neema ya Mungu aliye hai. Kila zuio na liondoke sasa kwa jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, wewe ni wa neema, e Bwana, unatosha Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu, simama kwa miguu yako, ni kuu mno, inahuisha